Baada ya vuta ni kuvuta mapingamizi, hatimaye kielelezo cha kwanza cha ushahidi cha upande wa mashtaka kimeweza kusomwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi katika kesi inayomkabili mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu juu ya tuhuma za ugaidi pamoja na uhujumu uchumi. Hata hivyo, miongoni mwa mambo ambayo yamejitokeza leo hii ni juu ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya ya kwamba alitaka kudhuriwa kwa kumwagiwa sumu usoni kwake kwa kutumia spray ama perfume. Kielelezo hiki cha kwanza kutolewa na upande wa mashtaka kimeweza kusikilizwa mbele ya jaji mpya kabisa ambaye ni Joachim Tiganga, akiwa ni jaji wa tatu katika kesi nambari 16 mwaka 2021, ambapo majaji wawili wa mwanzo walishakwisha kujitoa akiwemo Elieza Luvanda na jaji kiongozi ambaye ni Mustafa Siani, ambao waliweza kujitoa kutokana na sababu mbalimbali. Na leo kesi imeweza kuendelea katika mahakama hii mbele ya jaji mpya kabisa ambaye ni Joachim Tiganga. ACP Ramazani Kingai ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni ni shahidi wa kwanza katika kesi ya msingi ambaye amesoma kielelezo hicho mahakamani. Akitoa ushahidi wake mahakamani, ACP Kingai ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni amesema kwamba maelezo ya kielelezo anayoyasoma ni ya mshtakiwa wa pili Adam Kasekwa ambaye aliakiri wakati akihojiwa. Akisoma kielelezo hicho amedai ya kwamba ni maelezo ya onyo ya mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo ambaye ni Adam Kasekwa, ambapo yamechukuliwa katika ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa Ilala RCO iliyopo katika kanda maalum ya Dar es Salaam Agasti 7 mwaka 2020. ACP Kingai amedai ya kwamba katika maelezo hayo mtuhumiwa huyo alidai ya kwamba alikwenda Moshi mkoani Kilimanjaro na wenzake kwa ajili ya kazi ya ulinzi maalum kwa mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe, na kwamba Julai 25 mwaka 2020 walipokelewa mkoani humo na wafanyakazi wa mwanasiasa huyo. Amedai ya kwamba katika maelezo hayo Kasekwa alidai baada ya kupokelewa Moshi waliweza kupelekwa katika hoteli ya Ishi ambapo walionana na Mbowe ambaye aliwaeleza kwamba aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya anamsumbua na tishia raia wa wilaya hiyo pamoja na kuwa na mpango wa kuiba kura. Hivyo hujuma za Sabaya zinampa wasiwasi yeye kupata ubunge na kwamba Mbowe aliwataka watu hao wamwekee ulinzi Sabaya asifanikiwe ili apite njia nyeupe. Akiendelea kusoma kielelezo hicho, ACP Kingai amedai ya kwamba mtuhumiwa huyo alisema Mbowe aliwaelekeza wakamzuru Sabaya kwa njia yoyote itakayowezekana, ikiwemo kufuatilia nyendo zake katika maeneo anayoyapendelea kwenda hasa katika klabu za starehe Moshi na Arusha. Shahidi huyo wa Jamhuri amedai ya kwamba kupitia maelezo hayo ya onyo, mtuhumiwa alidai yeye na wenzake walipopanga kumzuru Sabaya kwa kutumia spray au pafyumu yenye sumu kwa kumwagia usoni. ACP Kingai ameendelea kudai ya kwamba wakati akisoma maelezo hayo kwamba Kasekwa alidai baada ya kupewa maelekezo hayo walianza zoezi la ufuatiliaji wa nyendo za Sabaya katika klabu za starehe ikiwemo klabu kubwa ya Kokoriko ya jijini Arusha, lakini hawakumkuta. Hivyo yeye na wenzake walirudi hadi jijini Dar es Salaam kuendelea na majukumu mengine ambayo walipangiwa. Kwa mujibu wa kielelezo hicho ambacho kimesomwa na ACP Kingai mahakamani hapo, Kasekwa na wenzake walienda Dar es Salaam kuendelea na kazi nyeti iliyodaiwa kuwa ni kulipua vituo vya mafuta na kufanya vurugu katika maeneo yenye mikusanyiko ya watu wengi ili kuonyesha serikali imefeli kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. ACP Kingai amedai ya kwamba washtakiwa kwenye kesi hiyo walipanga kuzuru viongozi wa serikali, kufanya vurugu kwenye sehemu za watu wengi, kulipua vituo vya mafuta, kukata miti kwenye njia kuu, kuzuia magari yasipite hasa barabara ya Morogoro kwenda Iringa. Hata hivyo, kwa upande wake wakili wa utetezi John Mali aliweza kumhoji shahidi huyo ambaye ni Kingai ya kwamba ni sheria ipi aliweza kuitumia kumwandikisha maelezo Kasekwa, kwani sheria ya kanuni za adhabu ya mwaka 2018 aliyoisoma haipo. Shahidi Kingai amedai ya kwamba katika maelezo yake aliyoyaandika kwa kutumia wino aliandika kifungu sahihi, lakini kwenye nakala ambazo zimewasilishwa mahakamani hapo inaonekana kuna typing error. Pia alimuuliza kwamba wakati wanatoka Moshi kuja Dar es Salaam wakiwa na watumiwa hao walitumia njia gani, ambapo alijibu walitumia njia ya Msata Bagamoyo. Na pia alipoulizwa kwa nini washtakiwa hao walipelekwa kituo cha polisi Ilala na sio Mbweni ama vituo vingine vilivyopo katika njia hiyo ya Msata Bagamoyo, alijibu ya kwamba walimpeleka Ilala kwa sababu ni sehemu ambayo walifungua jalada la uchunguzi.
Kwa upande wake pia wakili Peter Kibatala aliweza kumuuliza shahidi huyo ya kwamba mtu anayefahamika kwa jina la Moses Lijenje yupo wapi kwa sasa, ambapo Kingai alijibu ya kwamba hafahamu yupo wapi. Pia wakili Kibatala alimuuliza shahidi huyo ya kwamba kwa nini hamkuona umuhimu wa kumfuatilia Lijenje. Shahidi huyo alijibu walikuwa wanaendelea kumfuatilia lakini hawajampata. Pia wakili Kibatala alimuuliza ACP Kingai kwamba waliweza kulishirikisha jeshi kwa maana JWTZ kumtafuta Lijenje, ambapo ACP Kingai alijibu ya kwamba taarifa walizonazo ni kwamba alishafukuzwa jeshi. Na hii ndio ripoti kutokea katika Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi kwa siku ya leo, ambapo kesi hiyo imeahirishwa hadi hapo Oktoba 27 kwa ajili ya kuendelea na ushahidi kwa shahidi ACP Ramadhani Kingai kuendelea kuhojiwa. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.